Hapo zamani za kale katika kijiji cha Migombani kulikuwa na bibi mmoja anaitwa Bi Amina. Bi Amina alikuwa ni bibi mpole mkarimu. Bi Amina hupendwa na kila rika, hasa watoto. Watoto hao hupenda kila jioni kukusanyika na Bi Amina kupata stori za kale. Siku moja Bi Amina aliwapa stori kuhusiana na hadithi ya Wamasai. Wamasai walijishughulisha sana na ufugaji. Siku moja mifugo ya Wamasai iliingia katika mashamba ya wakulima na kula mazao. Wakulima hao walikuwa na uamuzi wa kuwatoa na kuwapeleka katika ofisi ya kijiji. Wamasai waliokuwa hawana huruma waliwapiga wakulima na kuchukua mifugo yao na kurudisha katika makazi yao. Wamasai hao walikuwa na mifugo mingi sana. Kila wanapopita kila mbuga za wanyama,
Za wanyama, baadhi ya wanyama hukimbia kutokana na wingi wa mifugo waliokuwa nao. Wanyama hao walikuwa wakihofia sana huenda watauawa na wafugaji hao. Ila katika kijiji cha wakulima kulikuwa na mama mmoja na mtoto mmoja anaitwa Juma. Mama Juma alikuwa akimsubiria Juma muda mrefu bila mafanikio. Ikabidi akakaa zake ili kwa ajili ya kunywa kinywaji kwa ajili ya kumsubiria Juma, huenda akarudi leo au baadaye. Siku moja Juma.
alikuwa mtoto shujaa sana, ni mtoto ambaye mwenye kujiamini. Alikuwa amekaa kwa juu kwa ajili kuangalia, akawa ameona jinsi mazao yao yalivyoharibiwa na wafugaji. Alikasirika sana, aliamini siku moja atakuja kukomboa kijiji chao. Hali hiyo ilimfanya Juma awe jasiri sana. Wakulima waliendelea kunyanyasika na wafugaji. Ndipo hapo hapo Juma akapata hasira, akaona leo itabidi nifanye kitu.
Ndipo bibi akaambia wajukuu zake, kutokana na stori ya Juma na ujasiri wake, nadhani wajukuu zangu mmejifunza jambo. Juma alikuwa ni mtoto jasiri sana kama mlivyokuwa mmeona, na nyinyi mnabidi mfate kama Juma alivyokuwa yeye jasiri.